My goodness, guys, yo, imagine Pipeline have gone viral worldwide. So kuna this guy ako live pale kwa mtandao ya TikTok. Na let me tell you guys, you know that guy ako na viewers wangapi saa hizi? Ako na 80,000 viewers, watu wenye wanamuona, wanamwangalia. And yani anaonyeshana Pipeline. Si mnaona venye ni kuchafu? Anaonyeshana hiyo mtaa vyenye ni kuchafu. And let me tell you, yani people are like, yo, huku ni wapi? Yani people are, yani watu hata wanashindwa huku ni wapi? Yani hata akitaja tu aseme tu ni Kenya, manze mi nasikia aibu, nasikia hata naweza ingia ndani ya kitanda. Guys, it's very very sad to see our country like that. Wale watu wenye mnaishi kule kai, yani I can't imagine venye napitanga hivi mahali kuna maji imeflood na kuna uchafu, hiyo sewage venye huwa inanuka. And I'm here like, yani pale kuna watu wenye wanalala pale, watu wenye wanakaa pale, watu wenye wako na mabiashara pale, na yani wanakaa pale 24/7. Hiyo harufu, ile uchafu, guys, nilikuwa nimesikia kuna cholera, na sasa kama kuna cholera lazima imeanza huko. And guys, it's very very sad. Pipeline, mbunge wa Pipeline ni nani? For sure, hey, hata heli our government isimamishe mambo zote kwanza washughulikie hiyo Pipeline, cause guys, it's very very sad. It's very very shameful. Very very shameful. Yani, and I'm like, yo, this guy ametuanika, ametu expose, but acha expose. Acha tu expose Kenya. Our government don't work. Na sometimes tunasema tu our government, but saa hizi nasema government na pia nasema watu wenye wako kule, cause ukiangalia zile ni takataka ziko kila mahali. Takataka yani zimejaa kwa barabara, yani hata huwezi pata, si hata zile, unajua kuna wale watu wenye huwa wanatupa takataka huko nyuma. Sasa tuseme building imejengwa wanatupa huko nyuma, hizi ziko kwa barabara, yani watu hata hawaoni mahali pa kupita. Na zile nini, ukiangalia watu wanaishi, cause ukiangalia kila mahali manguo zimeanikwa. Si ati ni manguo zilianikwa pale watu wakaziacha, ni manguo zimeanikwa pale na zimeanikwa hivyo na watu wanaishi kule, na si watu wawili, ni watu wengi, cause guys, mmeona the way those buildings are very very tall. Lakini mimi sijawahi ona hiyo uchafu. It's too much, it's too much guys. Sasa hey, Kenya, it have been exposed worldwide. Watu wanaulizia pale, sasa nyinyi president wenu ni nani? Who is your president? How can this place with all these people lent in this house? Eh? Alafu waishi maisha kama hayo. Guys, mimi sasa nikifikiria pale hiyo mahali watu wanapita kuna Pampers, wale watu ni kama wanakaa kwa dump site. Eh? Mahali watu wanatupa takataka kama Mukuru kwa Njenga. No difference. Guys, pale no difference with Mukuru kwa Njenga. Watu wenye mnajua Mukuru kwa Njenga. Saa hizi Pipeline mahali watu wanakaa no difference. Nakwambia ni kuchafu, my friend. I hope mmeona hiyo video. Yaani msione tu like mimi nachochea. Lakini what is our government doing? Yaani serikali yetu inafanya nini? Na mind you, our government lazima inachukua taxes kwa hizo nyumba. Hiyo ni lazima. Kila Mkenya kwa hii dunia anatoa taxes. Hata mahali nimekaa saa hizi bado nalipia. Hata hii time yenye ninapitiza hapa nalipia taxes kwa government. Nalipia. Kila mtu analipia taxes. Lakini sasa najiuliza hizi pesa my friend zinaendanga wapi? Cause si zitengeneze nchi ama wanakulanga tu na wanaenda kuinvest huko nje. Cause I'm like, yo. Yani our government can't find a solution na venye imagine president ameenda kutoa pesa 20 million akapeana pale kwa nini? Kwa church pale inaitwa aje? Oh my God, sijui mbona nasahau hiyo church yenye president alienda akatoa 20 million, okay? Na akapromise kutoa zingine 100 million. Okay? And I'm like, yo, haezi toa zile pesa zitengeneze au watu wote wako Pipeline, na wale watu hata ndio wanaweza mchagua.
Ameona tu aende ajifiche kwa kanisa because huwa anasema watu wameokoka. And I'm not attacking the president, but sometimes for sure it's good to observe things, and it's not observing. I know, our government is there, like si kuna rules za nchi, okay? Hawa watu, okay, si wanatupa takataka hivyo. Our government inafaa itengeneze, like si kuna city council ya Kenya, zile takataka kuna venye au watu wanafaa waambiwe mtu asitupe takataka. Ukishikwa pale na city council unaenda unawekwa ndani, kama utatoa pesa unafungwa 6 months, venye kulikuanga kitambo, okay? Waeke sheria. So niko hapa, I'm like, yo, what is our government doing? 'Cause kama watu hawasikii, si government yetu huwa ina at least kuzingatia ile mazingira. Imagine in case of anything, wale watu wenye wako pale wagojeke wote. Sasa our government sasa ndio wataanza sasa kuitisha, oh, donation from outside the country and whatever, ati ndio watibu watu, It can be very very shameful, and I hope watafanya kitu before mambo ikue, yani ikue worse, 'cause guys, that place is very very dirty. Yani mimi nasikia vibaya nikiona watu all over the world wanaulizia huku ni wapi, where is this? Yani video imeenda viral kila mahali, watu wanastuka tu wanasema, we, hii ni India ama ni wapi? Hey, wanaambiwa hapana, hapa ni Kenya my friend, this is Kenya. Niambie how shameful it is. Unafikiria wale watu hata venye tunasemanga ati tourism and whatever, wewe unaweza enda kukaa mahali, unaweza enda kutua mahali kama pale, Hawezi enda kutembea mahali kama pale, ni mahali pabaya, Mahali pabaya, mahali pananuka, mahali pachafu. It's very sad. And guys, pia sisi tukuwe watu wastaarabu, tukuwe watu wenye wanafikiria. Yaani huwezi kaa kwako uchukue tu takataka uzitupe kila mahali, It's very sad. Imagine unajaza takataka unaenda unazitupa tu pale nje na unajua tu utaenda kupita pale, Mimi let me tell you guys, mimi yani nikipita tu mahali hivi kuna taka, yani nasikianga hata nasikia vibaya, Sijui wale watu wanaishi aje ama walizoea, 'cause that guy mwenye ako na hiyo life, nimesikia akisema yeye amezaliwa kule na amelelewa pale na alizaliwa akapata ile place ikiwa tu hivyo hivyo, Na saizi bado iko hivyo hivyo, but that is the work of our government, 'cause wao ndio wako na pesa mingi. Hata tukisema wale watu wa nini ile sewage and whatever, serikali yetu inafaa iangalie venye hiyo maji kukinyesha, hiyo maji venye mahali inafaa ikuwe inaenda, Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. It's very sad. Very very sad. But that is Kenya my friend. Pipeline.